Sasa tukirudi tena katika jambo hili hili, al-adhan, adhin. Naam, tukimalizia majlisi yetu hii, hatukutaka irefuke, lakini naona imekuwa ndefu. Suala jingine ambalo Dr. Islam hana namna ya kulikwepa, na akikwepa ni kwamba anaukimbia ule ukweli, ni kutaka kujificha na kuukimbia ule ukweli, lakini hana namna ya kuweza kukwepa haya maswali yote tunayomuuliza. Bila shaka sheitani ni mbaya zaidi hata kuwashinda Mayahudi na Manasara, walladhina ashraku. Je, yafaa watoto wa Kiislamu kusoma makanisani kwa hoja ya kuchukua kheri walionayo? Pengine kuna mambo ya insania, ubinadamu, mambo mazuri mazuri ya kilimwengu, elimu mbalimbali. Je, yafaa? Amekuja mzazi ataka kumpeleka mtoto wake katika skuli, shule ya kidini, kanisani, Catholic au Anglican au fulani, mfano kama hivyo. Ushauri wako nini katika hilo? Yafaa kusoma kwake au yafaa kumpeleka kusoma maeneo hayo? Amekuja pasta anahubiri insania, anahubiri mambo ya amani, mambo kadha wa kadha, katika mambo watu kujitolea, watu kumjua Mungu. Yafaa kwenda yeye kukaa kusoma kwake na kusikiliza elimu na kuchukua kwa msingi sadaqa wa huwa kadhub? Tuache hao. Nauliza hivi kwa sababu atakiwa atofautishe. Kama akisema ndiyo, awaambie Waislamu kwamba ndiyo kwa hoja moja, mbili, tatu. Kama hapana, kwa nini? Ikiwa yafaa kuchukua elimu kutoka kwa shetani, kwa nini huyu binadamu isifae? Si hapo umesema mwenyewe fama baluka bil insan, kama Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivyo, fama baluka bil insan. Sasa insani mwenyewe ni huyu Mkristo au Myahudi. Lakini je, yafaa kuchukua elimu kutoka kwa Rafidhi, Shia? Kwa mfano kijana wa Kiislamu wa Kisunni, katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, amepata scholarship ya kwenda kusoma Tehran, Iran, au kwenda kusoma Qum kwa muammamin, aende akasome kule. Je, wewe na saha zako utamruhusu aende? Tujalie ni mdogo wako au mwanao amepata scholarship hiyo, au mtoto wa ndugu yako au jirani yako, au katika Waislamu wanaokusikiliza, bwana, mtoto wangu amepata nafasi ya kwenda kusoma dini Iran. Utamwambia nenda? Waambie Waislamu, waambie wazi Waislamu kwamba afaa, nenda tu, si qala Allahu kule pia iko Qur'ani, si ndio hii hii? Waambie kama haifai, kwa nini? Kwa nini haifai? Na yafaa kuchukua elimu kutoka kwa sheitani? Hivi hivi umezungumza kwa itlaq, wala hukufafanua, ijmal ya hali ya juu. Na hii ndio shani ya mubtadi'a, ndio jambo lao mubtadi'a walivyo, hawana dhawabit. Sasa utakaposema kwamba yafaa au haifai, unatumia kanuni zipi na vigezo gani? Vipi utawazuia hawa wanaokwenda kusoma kwa mashia au kwa makhawarij au kwa sufia? Utatumia vigezo gani vya kuwakataza hawa? Halikadhalika leo mitandao iko wazi, imefunguka, ni wewe tu na nguvu zako unaweza ukatabahari katika mawaqi mbalimbali, Ukapata taarifa za madhahibi mbalimbali, watu wanajitangaza na madhehebu zao. Je, unawaruhusu vijana wa Ahlus Sunnah wal Jamaa na wazee wao wawasikilize mashekhi wa kikhawarij? Unawaruhusu hilo kwamba kule kuna la haki lile walichukue? Je, utawaruhusu wachukue maneno na akwali na misimamo na ilmu kutoka kwa Arrafidha au kutoka kwa Sufia? Utawaruhusu? Waruhusu tusikie. Na kama huwa ruhusu, ni kwa kanuni zipi na vigezo vipi? Imekuwaje kwamba yafaa kuchukua ilmu kutoka kwa sheitani lakini haifai kuchukua kutoka kwa mwanadamu? Na wewe umeshatwambia yajuzu akhdhu alilmi min ash-shaytan fama baluka bil insan. Haya ni maneno yako umeyatamka, yako kwa YouTube. Yajuzu akhdhu alilmi min ash-shaytan fama baluka bil insan. Haya ni maneno yako umeyazungumza, yako kwa YouTube, na wewe unayasingizia kwamba ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Lakini jambo jingine, sisi tunamuhusia huyu bwana amche Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, asivuke mipaka wala sitaki kuwadanganya watu. Hawezi kupambana na da'wa salafia kwa kutumia urongo na maneno ya kuundaunda na kuwasingizia wanawazuoni. Hawezi. Hata kama kuna watu watamnyanyua, watamkweza. Na tunajua sisi ukizungumza maneno kama haya wakisikia hasadi tu hizo watu wake hao. Sasa mwenyewe anaghurika nao, wanamdanganya. Lakini kaa utafakari maswali unayoulizwa na hoja unazopewa ni za kisawasawa, na maslaki unayokwenda ni maslaki ya sawa. Lakini wallahi hii ndio njia ya watu wa bid'a na mahizbi wote, ndio njia yao, wapita kwenye njia hii. Na sisi tuliwaambia siku nyingi, huyu bwana maslaki yake ni maslaki ya kihizbi na mwelekeo wake ni kihizbi, haiko katika mwelekeo wa salafu salih, haiko katika njia ya salafu salih. Na ndio maana anathibitisha na kukariri masala ambayo yako kinyume na madhhabi ya salaf. Na miongoni mwa masala ambayo yako kinyume na madhhabi ya salaf ni yeye kujihusisha kuchukua ilmu kutoka kwa watu waovu kama sheitani. Hiyo sio njia ya salaf. Kwa hiyo wale ambao wanaghurika na yeye walijue hili. Sisi tumefikisha, huo ndio wajibu wetu. Walillahi alhamdu wal minna. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Bas, huo ndio wajibu wetu, na bila shaka tumefikisha. Allahumma shahad. Nimemaliza. Lakini jambo la msingi, hii doktora yake hii ina matatizo hii. Hafanyi utafiti, na maneno yake mengi ukimsikiliza ni taklidi, achukua kwa huyu kachukua kwa yule, si masala mambo muharrar kwamba afanya tahriri ya kiilmu, bahthi ilmi matini ataileta pale, hafanyi hivyo. Sasa ni doktora gani hii? Kama ni ya skuli, sikaenda ukasomesha watu skuli. Kama ni ya dini, mbona iko hivi? Mbona doktora mbovu namna hii? Doktora ya vipi? Ya kuwazulia wanawazuoni uongo, ya kusema maneno ambayo hayapo. Doktora ya vipi? Ittaqillah. Tutazungumza haya dhahir, mtu asije akasema mbona sasa simnasihi kwa siri? Kwani akazungumza kwa siri? Na yeye anapozungumza masala azungumza kwa siri? Hazungumzi kwa siri. Alafu akipata kijiupenyo kama kuna mahali za kujibu ajibu. Lakini kushamwambia maneno ya sawa sawa hawezi jibu. Atakaa kimya. Mimi sijibu bwana. Sisi tuangalie mambo ya msingi. Usijibu hivyo hivyo. Lakini watu wana akili zao timamu. Sisi tunajua msimamo mpaka leo, msimamo wa Dr. Islam yafaa kusoma kwa sheitani, na wanafunzi wake msimamo wao ndio huo huo. Ah, sisi hatumo. Mmo na nyinyi, mbona mmekaa kimya? Kwamba yafaa kusoma ilmu kwa sheitani, yafaa kusoma ilmu kutoka kwa Mayahudi, kutoka kwa Manasara, kutoka kwa Makhawarij, kutoka kwa Mashia, yafaa.
Yajuzu akhdhu alilmi min ash-shaytan fama baluka bil insan. Hii kaida anakwenda nayo Dr. Islam na wanafunzi wake. Ittaqullah. Msingi wa ahli sunna wal jamaa ni upi? Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii elimu hii ni dini, kwa hiyo tazameni mnaichukua kutoka kwa nani dini yenu. Maneno yako ndani ya Sahih Muslim katika muqaddima wa Sahih Muslim, maneno ya al-Imam at-Tabi'i al-Jalil Muhammad bin Sirin na wengineo katika wanawazuoni, kile Imam Malik na wote ndio msimamo wao huo. Nyinyi endeleeni na msimamo wenu wa daktari wa kwamba yafaa kusoma hata kwa sheitani. Kasomeni kwa sheitani, si mna vilinge, kasomeni kwa sheitani. Nasallallahu alafia wassalam. Darasa yetu nyingine tutaendelea nayo kesho, wakati wake, wakati umekwisha na ziada. Naam.
Shekhe, kwanza barakallahu fik, jawaban ala ma istanbatahu hadha ad-doktor kwenye hii hadithi,
Sadaqaka wa huwa kadhub.
na tukiangalia kuanzia mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuelezea sheitani na wasifu ambao ameupa na natija yake kutahadharisha binadamu, achilia mbali Waislamu na waumini. Bila shaka itakuwa hadithi hii au faida hii inapingana na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea jambo hili.
Bila shaka kwamba faida hii aliyotaja yeye na maelezo haya aliyoyataja yanapingana na sarih al-Qur'an na Qur'an kutoka mwanzo mpaka mwisho, namna sheitani alivyoelezewa, tahadhari iliyoelezewa kuhusu sheitani. Yani sheitani amegaragazwa katika Qur'an na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kusema kwamba haya hizi zote tumezisoma kwa mujibu wa yeye alipopata
Ni fahamu potofu, fahamu mbovu. Daktari anafahamu mbovu ya ajabu, yana istinbatat ajiba. Na yote haya ni kutokana na manhaji ambayo ni munharif. Kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waj? Wewe unadhani vipi kivuli kitanyooka na wakati ule mti wenyewe umepinda? Kama ni mti unaomulikwa na jua umepinda, umepinda kabisa. Sasa kivuli kitanyooka vipi? Sasa mtu ambaye manhaji yake imepinda vipi atanyooka? Hawezi kunyoka. Lakini angetafakari, angeangalia Qur'ani kwa mazingatio, akatadabbar namna shaitani alivyozungumzwa na kutahadharishwa, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomzungumza shaitani, ilmu inavyoeleza masala ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinakuwaje. Sasa yeye anakuwa na manhaji ya kikhurafi, manhaj munharif katika masala ya istidlal, kwamba Abu Huraira amechukua ilmu kutoka kwa shaitani, kwa hiyo yafaa watu kusoma kwa mtu yoyote. Akasema Ibn Uthaymeen kadhab, kadhab wallah, sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii yote si kwamba kuna kateleza tu hapa kidogo, hii ni kutokana na manhaji yake munharif. Usitarajie mtu kwamba mtu ambaye manhaji yake ni munharif ukapata atakwenda kwenye usawa daima na alivyo, lazima ile manhaji itamtoa tu katika usawa. Na anajua wazi kwamba akizungumza suala la kuwatahadharisha, kuwaambia watu wasichukue ilmu ila kutoka kwa watu wa sawa sawa, ina maana yeye pia ataingia katika tatizo hilo, kwa sababu wao wana mseto wa watu waliopinda watupu ambao hawako sawa, ndio watu wao, wameungana hawa, wameungana hawa, wameungana wale, wameungana wale. Sasa utasema huku kitu hiki alafu kesho wabatilishe kwa njia ile, haitawezekana. Naam,
Hadithi kama hiyo ya Abu Huraira pia Ubay bin Ka'b radhiallahu ta'ala anhu, naye alipata kitabu vile vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sadaqa al-hadith.
hadithi ya Ubay bin Ka'ab. Alafu kitu kingine cha kuwaambia, na haya maneno niliwahi kumjibu bwana mmoja huko kwa Mombasa akiitwa Rajab Ndaro, hapa katika majlisi hii hii, wakati alipokuwa akizungumzia hadithi au maneno ya Ibn Sirin, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum.
Nikamwambia pia katika niliyoyasema kuna tofauti baina ya kuwa mtu muovu amezungumza jambo la haki na ukalichukua kwa sababu ni haki, na baina ya kusoma kwa mtu wa batil. Amekuja mtu muovu kafir mathalan, azungumza jamani, watu wamwabudu Mungu mmoja tu, ha? Kafir, lakini watu wasifanye maasi. Maneno aliyozungumza ni maneno ya haki na ni maneno sawa. Sisi tunasema manhaji yetu naqbalu alhaqa, tunaikubali haki walau min fajir. Mtu akizungumza jambo la haki ni haki, hayo ni masala mbali. Lakini je, yafaa sasa ndio kufunga safari kwenda kusoma kwake kwa sababu siku moja akasema kwamba muabuduni Mungu mmoja? Hiki kitu kingine mbali. Haifai kukaa kwa watu wa batil na kuchukua ilmu kutoka kwao, haifai. Waambie watu maneno haya, tofautisha baina ya vitu hivi, usizungumze kwa ujumla. Lakini kuwa tukubali haki kutoka kwa yoyote na batili tutairudisha kutoka kwa yoyote, haya masala yako wazi. Hili lazima pia litambue na tulizungumza mara kwa mara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Basi tumesoma hicho, ndio mchukue msingi wa ahli sunna wal jamaa. Na nyinyi sio tena kazi yenu kusikiliza huko, kila mtu mumsikiliza tu, kila mtu mumsikiliza. Jueni kwanza huyu ni katika ahli sunna. Maulama wa ahli sunna wapo, vitabu vimesomeshwa vingi. Mwacha chokoa watu wasiokuwa ahli sunna alafu watawaingiza kwenye matatizo. Hamjui manhaji salaf. Lakini watu wengi hupenda kupekua pekua vitu ambavyo haviwahusu na kumaliza wakati wao bure. Wallahu ta'ala.